Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu na kukalika leo hii tuzungumze tena katika kipindi chako bora kabisa cha Baragumu Live. Kipindi cha Jumatatu hadi Ijumaa ikiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo inatufaa tuzungumze sote asubuhi ya leo. Awali ya yote, kabla tujakwenda kwenye mada yetu ya leo, naomba nichukue nafasi hii ya kuzungumza na watazamaji wetu ambao jana walifuatilia kipindi hiki wakati tunazungumzia udhibiti wa umwagikaji wa mafuta baharini. Katika maelezo haya kuna maelezo ambayo yalitolewa ndivyo sivyo, na sasa ninao viongozi wawili ambao moja kwa moja kwenye laini ya simu hivi sasa. Nitaongea naye Bwana Saidi Likuwa, yeye ni mwenyekiti wa wananchi waishio kisiwa cha Nyororo. Baada ya hapo nitaongea na Bwana Eric Mapunda ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Hawa wote wapo wanasema kwamba jana wakati tunatoa maelekezo hapa kuna mambo ambayo yalizungumzwa ndivyo sivyo. Naomba tuweke sawa ili kuweka mizania katika swala zima la habari. Kwenye laini ya simu iko Bwana Saidi Likuwa. Bwana Saidi, habari asubuhi.
Habari za asubuhi mzuri, labda wewe habari za kazi hapo Channel 10.
Hapa ni kwema kabisa. Sambamba upo naye kwenye laini ya simu Bwana Eric Mapunda ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Bwana Mapunda, habari asubuhi.
Salama kabisa ndugu mtangazaji, habari ya Channel 10.
Aha, salama salama kabisa. Mpenzi mtazamaji, niko nao hapa katika mazungumzo pamoja. Wote hawa wapo huko Mafia. Na wapo wakizungumza na mimi asubuhi kutoa sintofahamu kwa yale ambayo yalitokea jana katika maelekezo. Naomba nianze moja kwa moja na kuongea na Bwana Saidi. Saidi, karibu. Naomba uniambie kitu gani ambacho katika mazungumzo ya jana hapa nikiwa na wataalamu wangu wa masuala ya kudhibiti umwagikaji wa mafuta baharini, nini kilikosewa?
Kilichokosewa, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kambi ya uvuvi katika kisiwa cha kidogo cha ambacho kipo ndani ya Mafia ambayo kinaitwa Nyororo.
Ndio. Ndio.
Kilichokosewa ambapo nilipata taarifa na ambao kwa kupitia mkurugenzi wangu, sababu sijawahi kupata hicho kwa ukamilifu vizuri hicho kipindi, lakini nilivyopata taarifa kwa kupitia kwa mkurugenzi wangu kwamba kuna sehemu moja ambayo mmekosea kwa kudai hapa sehemu Nyororo ni sehemu sio ya makazi ya watu.
Ndio. Ndio.
Sasa hichi kitu ambacho mimi ndo nikitaka kukanusha hizi habari ni si sahihi.
Ndio.
Mimi ambayo kama ni mwenyekiti hapa na takribani miaka 21 au 22 na nipo ndani ya Nyororo
Ndio.
na nafanya shughuli zangu za kila siku na wananchi wangu wote tunafanya kazi za kijamii za kila siku kila siku, kama unavyoona wewe mwandishi wa habari huko Channel 10.
Ndio.
Na maana every day lazima ufanye kazi ndani ya Channel 10, iwe ndani ya kipindi au nje ya kipindi, lakini uko ndani ya Channel 10.
Ndio Haya, ndio umejitambulisha kama nani? Hebu naomba ujitambulishe tena upya.
Mimi ni mwenyekiti wa kambi ya uvuvi katika visiwa vidogo vilikuwepo ndani ya Mafia ambayo kinaitwa Nyororo.
Haya, na umesema kwamba wewe hukufuatilia kipindi, kwa hiyo huna maelezo ya kutosha juu ya kile ambacho kimekwenda ndivyo sivyo. Umesikia, umepewa maelekezo kwamba kuna kitu ambacho kimekwenda ndivyo sivyo.
Kutokana na kwamba sikupata muda ndani ya kipindi chenu ambacho kipindi hicho ambacho mlikuwa mnarusha jana zima kwenye majira saa 4.
Ndio. Muda kama huo leo asubuhi ya leo.
Kwa hiyo sikupata muda huo wa kuangalia, lakini kwamba ndo nikazipata hizo habari kwa kupitia kwa mkurugenzi wangu.
Ndio. Haya, umesema kwamba mpo hapo kwa miaka 20, sawa?
Tena sio 20 tu, 21 kwenda juu, 22 ambao ndio niko hapa.
Haya, tufanye miaka 30 labda mpo hapo. Lakini unapojitambulisha hapo unazungumza ni kambi. Kambi kinachosajiliwa ni kambi, kinachosajiliwa ni kijiji. Kinachosajiliwa ni kambi ama ni kijiji?
Kinachosajiliwa ni
Neno kambi sio kijiji. Kambi tunaweza tukaweka kambi sehemu yote na kuivunja kambi na kuondoka. Manake kama shughuli za uvuvi zikiisha hapo, mnakuwa mnaondoka, na wala sio sehemu ya makazi ambayo imewekwa rasmi kama kijiji kimetambuliwa. Ndivyo sahihi, sio?
Kwa sababu naweza kusema kwamba haiko sahihi au haiko sahihi. Kwa maana gani?
Ndio.
Nikizungumzia hivyo kwamba vijiji ambavyo tunatambua kwamba nchi mzima ambao vijiji vinatambulika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ndani ya usajili. Unaelewa?
Sawa.
Lakini sasa kwamba mimi natumia neno la kambi kutokana kwamba sisi hapa na maana tuko kama Tuko kambini. Natumia neno hilo la kambi kwamba sisi hapa tuko kama mazingira yetu ambayo tunaishi kama ya kambi, kwa sababu kwamba shughuli zetu tunazozifanya
Haya.
shughuli zetu tunazozifanya zinahusiana kama kambi.
Haya, basi nikushukuru kwa sasa. Naomba niongee na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kakangu ndugu yangu Mapunda, narejea kwako, naomba nipatie maelezo ya kutosha basi katika pale ambapo wapi palikwenda ndivyo sivyo, kwa faida ya watazamaji wa kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Jana katika kipindi ambacho nimekirusha nilionyesha wazi kwamba maeneo ya visiwa vya vidogo vidogo vya Mafia, hasa Shungi Mbili, Nyororo pamoja na Mbarakuni ni maeneo ambayo hayana wakazi katika visiwa hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kimsingi maeneo haya yametangazwa kuwa ni maeneo tengefu chini ya ile sheria ya hifadhi ya bahari ya mwaka 1994. Na pia sheria hiyo inatambua kwamba tengefu maana yake ni kwamba ni eneo la uhifadhi linaloruhusu makazi ya watu.
Ndio.
Ile hifadhi ni eneo la makazi, ila pia linaruhusu shughuli za kibinadamu.
Ndio.
Sasa kwa kisiwa cha Nyororo, Shungi Mbili pamoja na Mbarakuni, visiwa ambavyo viko sehemu ya Mafia, lakini kwa muda mrefu sana visiwa hivi vimekuwa vikitumiwa na wakazi wa Mafia katika kuendesha shughuli zao za maisha, hasa shughuli za uvuvi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatambua kwamba Mafia imezungukwa na bahari pande zote, na sehemu kubwa ya eneo la Mafia ni eneo la bahari, takriban kama kilomita za mraba 507 hivi, dhidi ya kilomita kama 400 na kitu ambazo ni ardhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakitumia sana bahari kama njia yao kuu ya kiuchumi kuweza kujijengea, kujipatia kipato na kuweza kuendesha maisha yao.
Ndio.
Kwa muda mrefu sana visiwa hivi vitatu vimekuwa vikitumika na wananchi hawa kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Wananchi wanaoishi Mafia, lakini pia hata wananchi wanaotoka nje ya Mafia, ikiwa ni Dar es Salaam, Kilwa na maeneo mengine kama Zanzibar. Kwa hiyo wamekuwa wakivua samaki katika maeneo haya na wamekuwa wakitumia pia maeneo hayo kwa ajili ya kama ni kupumzika, lakini pia kuweza kuweka makazi yao ya kudumu katika maeneo hayo. Sasa kilichosemwa jana ni kwamba visiwa hivi havina watu, ndicho ambacho kidogo sisi kama upande wa halmashauri tuliona hiyo taarifa sio sahihi, kwa sababu Nyororo kuna makazi na kuna wananchi wako wanaishi pale ambao kwa uchache kabisa ni watu kama 361, lakini kwa muda wanafika mpaka wananchi 1220 na kitu.
Aha, tuzungumzie hapo Nyororo. Nyororo inatambulika kama nini? Kama kambi ama kijiji ama kitongoji? Ni nini hasa?
Nyororo ni sehemu ya kijiji kimojawapo katika kata ya Kirongwe ambacho kinaitwa Banja. Kijiji, sehemu hii haijasajiliwa kama kitongoji na haijasajiliwa bado kama kijiji, lakini ni sehemu ya kijiji cha Banja.
Aha, nisaidie katika swala ya kutambua ardhi, naomba nisaidie, sheria ya ardhi inatambua makazi hayo kama nini? Kama kijiji, kama marine reserve ama kitu gani?
Sheria ya ardhi kwa sasa upande wa kutumia hii sheria ya hifadhi ya bahari pamoja na maeneo tengefu ya mwaka 1994 imetambua eneo la Nyororo, Shungi Mbili pamoja na Mbarakuni kama ni maeneo tengefu. Na kwa maana hiyo kwa tafsiri ya maeneo tengefu ni kwamba hairuhusu makazi ya watu katika maeneo hayo. Changamoto iliyopo kubwa ni kwamba ule mchakato wa kuyaingiza haya maeneo matatu katika utengefu inaonekana kwamba haukufuata taratibu zake, kiasi kwamba wananchi wanaonyesha wazi hawakushirikishwa, na kama wangeshirikishwa wasingekuwa tayari kuyafanya maeneo haya yawe tengefu, labda kama kuyafanya angekuwa hifadhi.
Wapi taratibu zilikosewa kufanya maeneo hayo tengefu? Hapo awali unazungumza kwamba unakubali kwamba maeneo hayo ni tengefu, lakini unasema kwamba hazikufuata taratibu. Taratibu ni zipi ili kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa tengefu?
Taratibu ni lazima kuwashirikisha wananchi wenyewe wa eneo husika, lakini pia na halmashauri ya wilaya lazima ishirikishwe katika kuyatambua maeneo haya na umuhimu wake ya kuweza kuyaweka kwenye aidha eneo la uhifadhi au eneo la utengefu. Si visiwa hivi tu vilivyoko Mafia vidogo vidogo, pamoja na hivi kuna kisiwa kingine kinaitwa Bwejuu. Bwejuu ni eneo la uhifadhi.
Ndio.
Eneo lile pia linaruhusu wananchi kuishi na wananchi wako pale, lakini pia na uhifadhi wa bahari. Sasa wananchi wao kwa ajili ya shughuli zao kubwa za kuwa ni za kiuvuvi na kwamba wanajiendesha katika maeneo yale, walitambua kwamba kwa Kuwepo kwa hifadhi ya bahari maanake kungeweza kuwashirikisha pia hata nao kuweza kuyatumia yale maeneo,
Lakini kutokana na maelezo ya jana, ndugu mkurugenzi, kwa maelezo ya jana kwamba watu wa Mafia na maeneo ya karibu wamepewa sehemu ya kuendelea kufanya shughuli zao za uvuvi, isipokuwa kwamba hawapaswi kufanya makazi kwa sababu eneo hiyo inatumika kama marine reserve.
Unapoongelea kwamba mwananchi umempatia eneo la uvuvi na umemzuia eneo ambalo angeweza kufanya lendi, kwa sababu eneo la ardhi ni eneo kama la dharura ambalo kwa hali halisi jinsi ilivyo, Mafia imezungukwa na maji. Ikitokea dharura yoyote ile katikati ya bahari, mvuvi anavua hana mahali kwa kukimbilia. Ni lazima hivi visiwa viweze kutumika kuweza kumpokea huyu mtu kwa kumhifadhi pale wakati wa dharura, au wakati amechoka kufanya shughuli ya uvuvi angeweza kwenda kupumzika pale. Lakini kwa kuwa sasa unasema ile eneo ni tengefu, maanake huruhusu maisha ya mwanadamu katika eneo hilo, maanake vile vile huwezi kuruhusu eneo hilo liweze kutumika na hao wananchi. Lakini kinachogomba hapo kingine katika hivyo visiwa vyote vitatu, pamoja na kusema kwamba ni tengefu, lakini kisiwa kimojawapo kimepewa mwekezaji na amejenga hoteli ya kitalii ni Sanders Tanzania Limited. Sasa hii kidogo inaleta sintofahamu kwa wananchi. Kama wewe umetamka kuwa haya maeneo ya uhifadhi ni ya utengefu, inakuwaje eneo mojawapo linapewa uwekezaji wakati maeneo mengine mawili unayazuia?
Uwekezaji huo unafanywa na serikali kuu na ninyi ni serikali ya halmashauri. Hebu niambie hapa, nani anakuwa na nguvu zaidi ya kuamua kwamba hapa tutumie kwa hii kwa ajili ya faida ya taifa na hapa itumike kwa ajili ya matumizi ya halmashauri? Kwa nini hapa inaonekana ni serikali mbili ya halmashauri na ya serikali kuu zinagongana sasa katika maamuzi na kadhalika? Karibu.
Sehemu hizi zote mbili, serikali kuu pamoja na serikali za mitaa, zote zimekuwepo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Na ninachotarajia mimi kikubwa ni kwamba sisi watendaji wa serikali kuu na watendaji wa halmashauri lazima tushirikiane katika kufanya maamuzi, hasa kwa ajili ya manufaa mapana ya taifa. Ikitokea kwamba sehemu moja ya serikali inafanya tofauti na sehemu nyingine, hapo lazima migongano itakuwepo. Kikubwa halmashauri ni ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wake. Sasa kwa mazingira, kwa mfano ya Mafia, eneo kubwa la Mafia ni maji, na maji haya katika maana ya bahari ndiyo eneo la kiuchumi la wakazi wa Mafia. Kwa unapowaambia kwamba wananchi wa Mafia wasishiriki shughuli zao za kiuchumi katika eneo hilo, ina maana umewazuia kwa kiwango kikubwa kuweza kupata kipato ambacho kinaweza kuongeza uchumi wao na kuweza kuendesha maisha yao. Lakini pia sintofahamu hii imefika katika ngazi kubwa kidogo, kwa sababu mnakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara aliyoifanya Mafia hivi karibuni tarehe 23 na tarehe 24 mwezi wa 9 alilitambua hili katika maana ya mahusiano kati ya hifadhi ya bahari Mafia pamoja na halmashauri kutokuwa katika hali nzuri kidogo. Kwa hiyo aliagiza kwamba hizi taasisi mbili zikutane, na alituita Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo, lakini kwa sababu ya ratiba kuwa imebana hatukufanikiwa kuweza kuweka sawa swala hili, na aliagiza pia kwamba atakapokuwa na nafasi nzuri atatuita kwa pamoja ili tuweze kukaa na kuona tutatatua namna gani changamoto hii. Lakini kikubwa ni kwamba mwisho wa siku tuweze kuwa na maamuzi ambayo yataleta tija kwa wananchi wa Mafia, lakini pia kwa taifa kiujumla. Kwa sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa kwa sababu wananchi hawaruhusiwi kwenda kuvua katika maeneo yale na wala kulendi katika maeneo yale, ikiwa wao ndio sehemu yao kubwa ambayo ingeweza kuwasaidia kuweza kujiokoa katika maisha, lakini pia ni sehemu ambazo wanazitumia kwa ajili ya shughuli za kiuvuvi.
Haya, mimi napata maelezo yako mazuri kabisa na kuelewa unachozungumza, lakini Marine Park iko Mafia, wewe ni mkurugenzi uko Mafia. Kwa nini usichukue hatua ya kufika hapo Marine Park ukapata maelezo ya kutosha na ukajua nini wanachokifanya watu wa Marine Park kwa faida ya kina nani, na wewe kama mkurugenzi ukaona namna gani watu wako wa hapo Mafia wanafaidika namna gani na hicho kinachoendelea? Kwa nini usifanye hivyo ili kutoa